Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Taarifa ya ugonjwa wa korona barani Afrika imekuwa ni taarifa ambayo ni tishio sana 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 kwa Watanzania, lakini pia ni tishio kwa wale ambao wanaishi nchi za ughaibuni, kwa sababu kuna baadhi ya nchi tayari wameshatoa taarifa ya kwamba jamani, corona at any time inaweza ikaingia. Leo ZANZIBAR wameweza kutoa taarifa kuhusiana na ugonjwa wa corona, na hapa ndipo ambapo watu woga umetujaa zaidi. Unaambiwa kuna Wachina ambao wanaishi ZANZIBAR, na hao Wachina ndo watu ambao wameweza kufanya hofu iweze kutanda kwa hali ya juu zaidi. Kabla hujasikia hii habari kwa undani zaidi, ikiwa ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha kwamba umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kuipokea habari hii mara punde inapokuwa imejitokeza. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye stori kamili kwa namna ifuatayo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nne, tunaomba sana wananchi hapa ndani, tunasisitiza tena, hatuna ugonjwa wa corona virus, lakini sisi wenyewe tusipochukua tahadhari tunaweza tukapata tatizo hili. Kwa hiyo naomba sana wananchi, pale ambapo watapata taarifa yoyote ya mtu yoyote ambaye anaashiria kuwa na ugonjwa huu, wasichelewe kutoa taarifa. Lakini mwenyewe vile vile binadamu, awe mwenyeji awe mgeni, tunamuomba sana anapopata tatizo kama hili, yeye mwenyewe achukue juhudi za kufika kwenye kituo cha afya ili kuweza kupata huduma ya tiba haraka iwezekanavyo na uchunguzi uweze kuendelea. Tano, tunao ndugu zetu wa Kichina wako katika magurupu kama manne matano. Wako Wachina waliozaliwa hapa ZANZIBAR, Wazanzibari kabisa. Wako Wachina wako muda mrefu sana wanafanya shughuli zao hapa ZANZIBAR za uwekezaji, hawajaondoka hata hapa nchini. Wako Wachina wanafanya kazi au wana makampuni ambayo yanajenga miradi ya serikali na miradi binafsi. Wako Wachina wanafanya kazi katika taasisi zetu za serikali kama madaktari na kadhalika. Wote hao kwa pamoja wapo ZANZIBAR na wako salama. Wako salama kwa mambo yafuatayo. Kwanza, wale ambao wanafanya kazi kwenye taasisi au majengo mbalimbali, wao wenyewe wamechukua tahadhari ya kukaa kwenye kambi zao mpaka siku 14 zikamalizika, ndio wakarudi kwenye kazi. Wale ambao walitakiwa waje katika nchi, kwa mfano wanaojenga airport, walifika kwao, walipimwa, wakaruhusiwa kusafiri, wakaja hapa tukawaweka karantini mpaka tukamalizika, tukaridhika, ili waendelee na ujenzi wa mradi wetu wa airport. Wako salama. Madaktari ambao kwa bahati mbaya walikwenda likizo au nzuri walikwenda likizo, wakakaa kwao, walipoondoka kule wakapimwa kwao, wakaruhusiwa kusafiri, na walipofika hapa na wenyewe wakakaa siku 14 ndani, 15 ndani, na hatimaye wamerudi kazini, wanaendelea na kazi zao, wako salama. Tunaomba kabisa Wazanzibari wote tuache unyanyapaa kwa watu wote ambao hata kama ni mgonjwa hatakiwi kuwa kumnyanyapaa. Lete hilo ni kwamba hana maradhi. Hata awe mgonjwa hutakiwi uwe na unyanyapaa. Unachotakiwa ni kutoa fursa aweze kupata treatment inayohitajika. Mwisho, narudia tena, Wizara ya Afya iko tayari kupokea taarifa zozote kutoka kwa mtu yeyote, ili mradi taarifa hizo ziwe sahihi. Kama sio sahihi, unataka ufafanuzi, pia tuko tayari kuzipokea.
Usizitangaze, usizitoe kabla ya kuwasiliana nasi na kupata taarifa sahihi. Tunaziomba taasisi nyingine zote, wavuvi, wafanyabiashara wadogo wadogo, wanaotumia bandari kubwa na ndogo, bubu na zenye masikio na zenye midomo, wote wajue kabisa litakapotokea ni letu sote. Wachukue tahadhari, wasijaribu, wasibahatishe, wasitumie jambo ambalo au usafiri ambao unaweza kutuletea madhara hapo baadaye. Ni tatizo kubwa la dunia, linaweza pia likawa janga la taifa letu. Tuepukane na janga hili kwa kuchukua tahadhari. Kinga ni bora kuliko tiba. Mwisho kabisa, usafi ni afya, afya ni usafi. Hii kidhati kabisa kuishukuru sana ofisi ya Mufti na kamati ya Jitimai kwa kuweza kusitisha shughuli ya Jitimai mpaka hapo baadaye. Tunawapongeza sana na tunaunga nao mkono na tuko tayari kuwapa mashirikiano ya hali ya juu pale wanapohitaji ushirikiano katika kufanikisha hii shughuli hapo mbele ya safari. Kwa sasa tunawashukuru sana. Pili, kuna ndege zetu zinazokuja za watalii kutoka Italy. Tunawaambia waache kuja sasa hivi mpaka hapo baadaye serikali itakapojipanga zaidi. Tatu, kulikuwa na moon party ifanyike na yenyewe vile vile tunaisitisha isifanyike, na kwa sababu kwanza ina wageni zaidi ya 1000 wanakuja katika shughuli hiyo. Hiyo ni mkusanyiko mkubwa wa watu katika sehemu ndogo sana, na yenyewe isifanyike. Nne, upotoshwaji wa utoaji wa taarifa potofu. Tunawaomba wote wanaohusika wasite mara moja, lakini vile vile tunavitaka vyombo vinavyohusika vichukue hatua madhubuti kwa watu wanaotoa taarifa ambazo sio sahihi. Nne, tunaomba sana wananchi hapa ndani, tunasisitiza tena, hatuna ugonjwa wa corona virus, lakini sisi wenyewe tusipochukua tahadhari tunaweza tukapata tatizo hili. Kwa hiyo naomba sana wananchi, pale ambapo watapata taarifa yoyote ya mtu yoyote ambaye anaashiria kuwa na ugonjwa huu, wasichelewe kutoa taarifa. Lakini mwenyewe vile vile binadamu, awe mwenyeji awe mgeni, tunamuomba sana anapopata tatizo kama hili, yeye mwenyewe achukue juhudi za kufika kwenye kituo cha afya ili kuweza kupata huduma ya tiba haraka iwezekanavyo na uchunguzi uweze kuendelea. Tano, tunao ndugu zetu wa Kichina wako katika magurupu kama manne matano. Wako Wachina waliozaliwa hapa ZANZIBAR, Wazanzibari kabisa. Wako Wachina wako muda mrefu sana wanafanya shughuli zao hapa ZANZIBAR za uwekezaji, hawajaondoka hata hapa nchini. Wako Wachina wanafanya kazi au wana makampuni ambayo yanajenga miradi ya serikali na miradi binafsi. Wako Wachina wanafanya kazi katika taasisi zetu za serikali kama madaktari na kadhalika. Wote hao kwa pamoja wapo ZANZIBAR na wako salama. Wako salama kwa mambo yafuatayo. Kwanza, wale ambao wanafanya kazi kwenye taasisi au majengo mbalimbali, wao wenyewe wamechukua tahadhari ya kukaa kwenye kambi zao mpaka siku 14 zikamalizika, ndio wakarudi kwenye kazi. Wale ambao walitakiwa waje katika nchi, kwa mfano wanaojenga airport, walifika kwao, walipimwa, wakaruhusiwa kusafiri, wakaja hapa tukawaweka karantini mpaka tukamalizika, tukaridhika, ili waendelee na ujenzi wa mradi wetu wa airport. Wako salama. Madaktari ambao kwa bahati mbaya walikwenda likizo au nzuri walikwenda likizo, wakakaa kwao, walipoondoka kule wakapimwa kwao, wakaruhusiwa kusafiri, na walipofika hapa na wenyewe wakakaa siku 14 ndani, 15 ndani, na hatimaye wamerudi kazini, wanaendelea na kazi zao, wako salama. Tunaomba kabisa Wazanzibari wote tuache unyanyapaa kwa watu wote ambao hata kama ni mgonjwa hatakiwi kuwa kumnyanyapaa.
Lete hilo ni kwamba hana maradhi. Hata awe mgonjwa, hutakiwi uwe na unyanyapaa. Unachotakiwa ni kutoa fursa aweze kupata treatment inayohitajika. Mwisho, narudia tena, Wizara ya Afya iko tayari kupokea taarifa zozote kutoka kwa mtu yeyote, ili mradi taarifa hizo ziwe sahihi. Kama sio sahihi, unataka ufafanuzi, pia tuko tayari kuzipokea. Usizitangaze, usizitoe kabla ya kuwasiliana nasi na kupata taarifa sahihi. Tunaziomba taasisi nyingine zote, wavuvi, wafanyabiashara wadogo wadogo, wanaotumia bandari kubwa na ndogo, bubu na zenye masikio na zenye midomo, wote wajue kabisa litakapotokea ni letu sote. Wachukue tahadhari, wasijaribu, wasibahatishe, wasitumie jambo ambalo au usafiri ambao unaweza kutuletea madhara hapo baadaye. Ni tatizo kubwa la dunia, linaweza pia likawa janga la taifa letu. Tuepukane na janga hili kwa kuchukua tahadhari. Kinga ni bora kuliko tiba. Mwisho kabisa, usafi ni afya. Afya.
E bwana, hivyo ndivyo ambavyo taarifa zimetolewa. Lakini pia ukiachana na nchini Tanzania, taarifa ya ugonjwa wa corona imeenea zaidi Afrika, kwa sababu juzi tumesikia taarifa kutokea nchini Afrika ya Kusini, lakini tukasikia pia kwamba kuna mmoja kati ya watu ambao inakadiriwa na inasemekana ya kwamba ana ugonjwa huo kutokea nchini Misri. Lakini pia nchini Liberia tumezipokea taarifa za ugonjwa wa corona, na juzi tu kuna ndege moja ambayo ilitua nchini Kenya, na hiyo ndege ikawa imekuja na wasiwasi mzito sana kwa watu ambao walikuwa wanapatikana kule nchini Kenya. Nakumbuka pia nchini Kenya waliweza kutoa taarifa ya kwamba jamani, wale wote ambao walishuka na hiyo ndege ambayo imeonekana ikiwa inatokea nchini China, wote watafutwe, wawekwe sehemu moja, wachunguzwe na wasiruhusiwe kukutana na ndugu zao, kwa sababu iwapo kama wana huo ugonjwa wa corona, moja kwa moja inaweza ikaleta balaa zito sana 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 kwa ndugu zao. So wakawa wamewekwa pembeni na kila mmoja akawa anatafutwa kadri ambavyo ilikuwa inawezekana. Leo hii tumepata hiki kikao kipya ambacho kimetokea nchini Tanzania kule ZANZIBAR, yani Tanzania visiwani, ambapo walikuwa wanatoa takwimu, taarifa, lakini pia dodosa juu ya huu ugonjwa wa corona, namna ambavyo imekuwa ni ugonjwa tishio zaidi kwa watu wote duniani kote. Mimi naomba nikusisitize jambo moja tu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa ndani ya HBTV, make sure kwamba umetune in, kwa sababu tutaendelea kusogezea update hii kwa undani zaidi mara punde tutakapokuwa tumeipokea. Endelea kuwa sehemu ya HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.